Last year 2025 around November ikikuja kuisha hapo, kuna jamaa fulani nilikutana na yeye kwa stage. Nikaanza kushindwa, huu jamaa nilishawahi kumuona wapi? Juu alikuwa anakaa familia. Nagonganisha hivi akili nashindwa, huu gadhe nilimuona wapi? Akili kagonga pap. Yes, nimekumbuka mahali nilikuona wewe. And it's either you did not do something good to me ama you are good to me ama there was something about you. So nikakumbuka huyu jamaa nilishawahi kuingia na yeye kwa matatu back in 2018 and this guy was showing me his wiwi tukiwa kwa matatu. Alikuwa anatoa kitu yake nje, nilikuwa nimeketi na yeye, alikuwa anatoa kitu yake nje, alikuwa anataka nione, sijui ndio nini ifanyike. I have never understood mpaka wa leo. This is a man who is over 50s na ni wale wababa wenye wanavanga hizi longi za wababa, the material ones, na hizi makoti za wababa. I have nothing against them. Okay, let me call them official. Sawa sawa. So this is what happened. Huyu jamaa nilikuwa nimeketi na yeye kwa matatu, napendanga kukaa side ya dirisha. So mi nimeketi side ya dirisha, yeye ameketi hii side ingine. Ametoa koti yake, amewekelea hivi. Unaona? Amejificha this part hapa hivi. Amewekelea hivi. So makanga akakuja, akalipisha gari, akamaliza, akarudi yuko mbele.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Gari haikuwa na watu wenye wanasimama. So this guy amekaa hivi, alafu anafungua hivi anafungua hii koti yenye amejiwekelea, anaisongesha hivi kidogo, alafu I can see his wiwi. Sasa mimi nikaona mara ya kwanza, alafu nikajifanya ni kama sijaona because I was like, what was that? Hmm? So nikajifanya sijaona. Ni kama aka notice sijaona, so kwa akili yake anajiambia sijaona. So what he does, akakaa vizuri, akakaa hivi sasa, akajiseti vizuri, alafu akafungua fungua hivi kidogo. Na wale watu wako ile side imagine hawamuoni. So akakaa hivi. Nikaona kitu yake vizuri. So mi nikamwangalia, nikaona kwanza first of all yeke ni kihi. Hata sijui mbona ako na tabia zinakaa hivi. Nikamwangalia hivi nikamuuliza, we mzee, mbona unaonesha uchi wako? Do you know unakosea? Hmm? You should not do that in public transport. It is wrong. Akaniambia hey. Na saa hizo kwanza by the way vile naongea na yeye hivyo, si ati tunaongea na yeye peke yake sisi wawili hivi. Mm-mm. He wanted attention. You know what? I'm gonna give you attention, bro. Nikaanza kuongea sasa kila mtu kwa matatu asikie. Si ulikuwa unataka attention? I have your time. Mr. Man, I have your time. Nikaanza kuongea na yeye kila mtu asikize hii conversation. Nikamwambia unajua kenye unafanya mzee unakosea. Huwezi toa kitu yako kwa matatu na unatembea na watu wengine wenye hawajui. It is wrong. What is your intention? Akaanza, wewe msichana, unajua unanikosea heshima. Nikamwambia wewe, sijakukosea heshima. Chill. I am about to do that. Sijaanza. Akaona ni kama mambo imekuwa mbaya. Watu wengine kwa matatu wakaanza kushangaa, ni nini ni nini? Watu wakaanza kuuliza nini msichana? Nikamwambia ni mnajua ni nini? Huyu mzee anatoa kitu yake hivi nje. Na kwanza nikawaambia ni kehe. Na anatoa hivi nje na anakaa hivi. Anataka nifanye nini? Exactly what is your intention? Tell me. Nikaanza kumwambia niambie intention yako ni gani? Yes, nimekuona. So what next? Hmm? Huo jamaa alisimama, aliona mambo imechemka, akaenda kukaa karibu huko na makanga huko mbele. Alienda kama amesimama. Na sikuwa namuacha. Nilikuwa nimesema wewe nitashine na wewe mpaka mwisho wa hii safari. Akaniambia wewe msichana unajua uko na mambo mingi sana. Sijui ni nikamwambia sina mambo mingi. Wewe ndio umeanza mambo mingi. Najua umeanza mambo, nitakuonesha vile mambo inaendaga. Si ulikuwa unataka mambo mingi? I will show you. Chill. Ngoja tufike tao tushuke hapo Odeon. Ndio utajua ujui. Lakini nikaanza kusema guy, na unajua nimevaa uniform ya job, nitachoma. Nika cool down nikaona nimevaa uniform na kwanza iko na logo ya ile kampuni yenye nafanya kazi. Wanaweza anza kunipiga picha, alafu sasa kampuni yangu tena ikuwe kwa shida. But hakuketi na mimi, alisimama, akaenda kusimama huko karibu na makanga. Bahati mzuri kuna mtu mwingine alishuka hapo. So huo jamaa akaketi hapo. Ule mtu mwenye alikuwa ameketi na yeye ni mwanaume, so wanaanza kuchochana ati unajua wasichana sijui wanaongeaongea nini, na makanga anacheka. Kwanza nilikuwa nataka tufike na yeye tao, tushuke hapo Odeon, nimuoneshe Afro Cinema. Bahati mbaya hiyo gari tukafika pale Desai. Nilikuwa nashukanga Ngara hiyo time. Navuka bridge naenda hiyo side nyingine naingia mati ya kwenda mpaka Ruaka. But nikasema sasa hii gari vile imefika hapa, badala twende Ngara ikaingilia Desai. Nikaona hii gari kabla izunguke hivi na BS ama izunguke hivi tena Ngara, it will take too much time, yeah? Na nitachelewa kuingia job. Nikasema wacha tu, let me leave this man alone.
But sikushuka cha uzuri, nilishuka nikamwambia, wewe hujui uko na tabia mbaya sana na nimekumark, uko na tabia mbaya kabisa. Unajua hawezi kubali kushindwa. Hawezi kubali kushindwa and he's in the wrong. Akaniambia, "Wewe kwenda huko mama kisirani." Nikamwambia, kisirani bado hujakutana nayo. Uko na bahati sana hii gari imepiga tana hapa. Nilikuwa nataka nifike na wewe town. Akaachana na mimi. Makanga akaniambia, we madam enda, wachana tu na wewe, we madam, we madam enda. Unajua ile kitu yenye ilikuwa inafanya nakasirika sana na yenye ilifanya nikajam kabisa kwa hii incident yangu na huyu mwanaume ni ati weeks before that incident nilikuwa nimewatch news, nikaona a certain woman somewhere in Murang'a alikuwa ana travel. Najua alikuwa na travel na more than I think two kids. Wakati waliingia kwa public transport Nissan, akapatia mwenzake ambaye alikuwa mwanaume amshikie huyu the 9 year old girl. Na wakati alimpatia amshikie, the man vile alipewa mtoto msichana amshike ambaye alikuwa 8 9 years old, the man alikuwa anaenda akirape huyo mtoto, okay, kwa hiyo Nissan. And hiyo kitu ilikuwa imenijamisha. So kuona tena hii nyang'au inakuja kukaa karibu na mimi and he's showing me his wiwi, alikuwa amenijamisha huo mjamaa, alikuwa amenijamisha sana juu alikuwa ananikumbusha hiyo story. Alafu plus tena nikakumbuka there is a time me and my friend Belinda tulikuwa tumeendaga Uhuru Park tena kitambo tukiwa shule. Unajua zamani mkiwa college and you're in town, tulikuwa tunaendanga saa zingine Uhuru Park kubangaiza tu ama kupass time kabla mwende home juu hamna form. So there's this one time me and my friend Belinda pia tulikuwa tumeendanga Uhuru Park. And Belinda, tukiwa tumeketi hivi na Belinda hapo kwa mahali kwa kanyasi, Belinda anaona jamaa mwingine ako pale karibu tu na sisi, si mbali sana. Belinda ananiambia, unaona huyu mtu anatuonesha kitu yake? Nikamwambia hapana, sijaona. Akaniambia eh. Nikaangalia nikaona yenyewe ni ukweli anatuonesha kitu yake. We changed the spot, tukaenda tukaketi mahali pengine. And so nashindwa, kwani intention ya watu wanafanyanga hiyo hivyo, like what do you want to achieve exactly? Ni nini? How does it give you pleasure to show me your wiwi in public? I don't know you. I wouldn't be attracted to you. Sawa sawa. In fact, it makes me angry because I feel like you're violating me. Yeah, unanikosea. The only time I want to see your wiwi is when we are together like this. Eh? Rĩrĩa tũratwarana ũguo. Unaona, wakati tunapendana. Otherwise, other than that, I don't want to see. Thank you. Gomeno, saitani huyu.